Hii ni KB TV Online. Backlash.
Ya mabibi na mabwana, hii hapa ni KB TV Online na leo ni siku ya KB Sport. Nyuma ya kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi King B Chast, na mimi ambaye ni presenter wako ni King B Nuita. Leo nimetembelea KB Sport, niko uwanjani kabisa, mechi ni live ambayo ni ya Young Boys na AFD, na leo nimetembea na nikampata mmoja kama zari la kimentari, nimempata mmoja ambaye ni shabiki wa timu ya AFD na ana madogo machache ya kuongea na sisi kama wafuatiliaji wa KB TV Online na mashabiki wa AFD kwa ujumla. Ataitambulisha mwenyewe kwa majina na mtaenda kumfahamu. Kaka, mambo vipi?
Fresh wazima.
Uko poa?
Uko poa.
Na vipi game ya leo unaonaje?
Game shwari, game iko bomba sana kwa sababu unajua ya bomba kidogo kwa sababu ya kusema kidogo kuna ka ushindani fulani.
Iko bomba.
Maana kwa muda tushakuwa kwenye promotion. That's why nasema ni ngoma kidogo.
Na vipi wewe, jitambulishe kwanza kwa majina watu wakufahamu.
Mimi naitwa Bido Bido Star.
Bilo Bilo Star.
Ya Bido Bido Star.
Kijiji gani hicho?
Ya ni FD kabisa, yani mimi ni shabiki kabisa yani.
Kindakindaki.
Kindaki ndaki kabisa. Hapa penyewe nasubiri goli tu.
Vipi game ya leo?
Game iko poa na nafikiri tu game tutafunga, ni lazima tu, yani ushindi ni lazima kabisa yani.
Unafikiri au una hakika
Yaani ni hakika kabisa. Kwanza tunakuja kutimiza tu hapa kabisa, yeye kutimiza tu, lakini tayari ushindi ushakuwa nao kabisa.
unakuja una uhakika gani?
Mimi nakwambia wewe, naomba tu muda kidogo, kwa sababu sasa hivi tushakuwa kwenye hatua ya mwisho mwisho ya muda kidogo tu tutapata goli na mtaona. Unajua AFD sisi tunataka hii ligi sawa, tuchukue kombe, ndio kawaida yetu.
Na wewe kabla haujaijua AFD, nani alikufundisha kuijua?
Mimi kwanza ni timu ya nyumbani na ni tuseme mimi ni mzaliwa wa AFD, kwa hiyo ina maana hakuna mtu ambaye anaweza kunijulishia. Ya, mimi ni wa AFD na ni mzaliwa wa AFD. Ya.
Ina maana wewe ni mzaliwa wa nyumbani pale AFD.
Ya.
Toka ulivyozaliwa na mpaka hivi umefua, ushaona AFD inachukua bingwa mara ngapi?
Nisiwe mnafiki au nisiwe muongo, bado kabisa hatujawahi kuchukua, lakini mimi nafikiri hii ya kwetu mkononi
Na kwa nini imani weke hapa
ndio tumejipanga, hii ni ya kwetu mkononi
kweli?
kabisa, uhakika.
Kwa ulivyoona first time na hivi ni second half, unaweza kutuambia nini?
Kwa sasa hivi nafikiri kama dakika 10 tu matokeo lazima atachange, kwa sababu nafikiri kwenye nani yetu, kwenye nani timu yetu kidogo kuna baadhi ya mambo fulani ambayo bado hatujaweka sawa, lakini nafikiri kiongozi akiweka sawa tutapata goli
Kwa baadhi ya mambo ambayo mngeweka sawa imo kwenye game
kwenye game ya kama kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa washachoka, kwa lazima kocha kidogo atawabadilisha, kwa na ashabadilisha nafikiri.
kama lipi hilo?
Kwa nafikiri muda sio mrefu tu hapa tutakuwa tushakuwa na matokeo mazuri.
Muda sio mrefu.
Yeah.
Kwa kama sasa hivi sisi tunakusumbua kwenye muda wako kabisa.
Hapana baza, unajua yeah.
Kwa kama sasa hivi sisi tunakusumbua kwenye muda wako kabisa.
Hapana baza, unajua kwanza huu ni muda mzuri ambao kwanza nitaka wengine wajue kuwa AFD ikoje, lakini pia watambue kwamba muda si mrefu AFD tunakuja kuchukua kombe. Yeah.
Nipe wachezaji watano ambao wanawategemea humu ndani ambao wapo ndani.
Kuna Amos, kuna Alik, kuna Cesar.
Ambao sana namba ngapi?
Amos anavaa namba 9. Ni wengi sana, sema tu kwanza mimi huwa nategemea wa mbele kwa sababu hao ndio watakuja kunipatia mimi goli, ndio ambao tunawategemea kwanza tupatie goli. Labda wengine hao watakuja baadaye, lakini hao kwanza watakuja kutupatia goli. Hao wengine ni lazima tuwategemee tu, lakini hao ndio kwanza.
Wewe ushawahi kucheza mpira?
Ya, nishawahi na nacheza mpira.
Na mpaka sasa hivi uko kwenye sehemu gani kwenye soka?
Mimi nafikiri kwa muda huu kidogo nimestop kwenye kuingia kwenye ligi, lakini nilikuwa ni mcheza mpira. Ya, nisidanganye, nilikuwa ni mcheza mpira, lakini kidogo daraja ya tatu, lakini mambo kidogo yakasumbua. Unajua sisi wasanii, maana mimi ni mwanamuziki ya naimba, kwa hiyo nikaona kwamba mambo mawili kidogo
Unaimba gospel, unaimba muziki wa kawaida?
Bongo Flava.
Yaani kuona mambo mawili kidogo yatasumbua sana. Nikaona kwanza nipunguze mambo fulani kwa ikawa ni hivyo yani.
Vizuri.
Yeah.
Sasa kama nilivyowataja na kama nilivyojiamini sana, una nini sasa cha kuambia mashabiki wa AFD? Na hii timu bado inakipiga sana sasa hivi na bado muda sana,
Ushindi ni lazima. Mimi niwaambie tu kwanza tuwatoe hofu. Tuwatoe hofu kabisa kwa sababu ushindi ni lazima. AFD ushindi. Kwanza tukaenda kwenye mapenalti ndo kabisa ushindi ni lazima. Bora hata tungekaa kwanza hata hivi basi tuishie hivi basi, lakini tukaenda kwenye mapenalti ushindi ni lazima kabisa yani. Kwa hiyo ina maana wasiwe na hofu, ushindi ni lazima. Tuna wachezaji wazuri tu, nyuma tuko poa, katikati tuko poa, mbele tuko poa, ko goalkeeper yuko poa, ko mambo yote yako fresh kabisa yani. Kwa kila kitu kiko poa, lazima tutafanya tu na tutapata ushindi mzuri.
Kama unavyoona wewe na unavyotabiri, ushindi wenu nyinyi ni magoli mangapi?
Au nafikiri kwanza
Maana mpaka sasa hivi mko 0-0, ni moja.
ni moja tu. Moja tu. Unajua ukimpiga mengi hayaudi kwa sababu atazoea. Bora ukimpiga moja abaki ana maumivu. Yeah.
Tunashukuru sana kwa muda wako. Hii ni KB TV Online. Tungeomba uache uhasama na uache ushabiki na ufanye kazi kama ushauri wetu, na tungeomba uache ushauri kwa mashabiki wa KB na mashabiki wa AFD kwa ujumla. Acha kitu basi.
Okay, kwanza niseme wa subscribe channel na kushare. Yeah. Kwa sababu katika maisha unajua support waga ni kitu kizuri sana ambacho kinamsukuma mtu katika kazi yake. Kwa hiyo unajua kuna baadhi ya watu wengine unakuta ukimtumia linki ana comment moto tu pale, comment ni kali, kumbe bado hajaona. Kwa hiyo inakuwa sio poa. Kwa hiyo wakiona interview waone, wa like, wa share na kusubscribe. Lakini pia washabiki wa AFD pia wasijali, ushindi ni lazima na wazidi kushabikia AFD.
Asante sana brother, tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Na ladies and gentlemen, that is half time. Hii ni muda wa mapumziko sasa, AFD na Young Boys, na leo tuko KB Sport na tunapiga mastori na mashabiki na watu wote, na leo tunatembea kitaa kizima na tutawauliza watu wote. Ambaye yuko mbele ya kamera ni King Bin Rita, nyuma ya kamera ni B Chast. Usikose kusubscribe, like, comment and share. Hii ni KB Sport.